Eight pangas, which they used to commit these crimes. We have also managed to recover one crowbar, a TV, and a weighing machine. This crowbar is for a housebreaking implement. What will happen here is that these mobile phones that have been recovered will be subjected to forensic investigation by the special DCI team whom we are with here. And once we identify the owners, we are going to record their statements and open separate case files and prefer charges of robbery with violence for each and every mobile phone here. Meaning cases of robberies ambazo hawa washukiwa nane wataenda na hizo makosa. I want to say that these criminals who have been arrested, they are the ones who have been terrorizing the members of public. And further to that, we managed to identify one of them who recently chopped off the left hand of a boda boda rider in the early morning hours when he was going to work. The other one who we've been able to identify is that these criminals are the same who last month towards Christmas, they accosted a tourist van that was coming to pick a member of staff, and they managed to rob them. This means that this is a major breakthrough for us. I want to give a warning to all criminals who are operating that this time round we are breaking the chain. Those who are receiving these mobile phones and flashing them out, we have a previous case where we managed to arrest three. And during that, we were able to recover mobile phones within their studios. And out of these mobile phones, they were able to be identified by the owners, and for each, we preferred robbery with violence case, meaning that even that person who is flashing out will also, is also, or they are also facing robbery with violence cases.
Naitwa David Kiongo na pia mimi ni mwalimu wa kanisa Katoliki. Pia ni mimi ni msanii naitwa Kina Kirefu. Mbele ya Mwenyezi Mungu, kwanza nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio 2025. Mbele ya Mwenyezi Mungu, kitendo ambacho kimefanyika leo hapa Kiembeni ni kitendo ambacho kimefurahisha kila mwananchi.
Angalia kamera.
Tunashukuru kwanza maofisa wetu wa serikali wakiongozwa na OCS wa Kiembeni Polisi. Hawa vijana wamekuwa wanatusumbua sana. Swali najiuliza, mbona mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu hakuna ukora? Shule zikifungwa ndo kunakuwa na ukora, which means ni watoto wa shule wakifunga shule ndio wanafanya ukora mtaani hapa Kiembeni. Juzi kuna manager tu hapa hivi wa Sensera anaitwa Makori alivamiwa hapa msikitini hapa chini hapo akienda Bombo, amebon vijana 30 wakamvamia boda, akaifanya mambo yake akamwepesha, lakini mzee akaumizwa mguu. Vijana 30. Maafisa wetu ni wachache hapa. Pia tunaomba serikali kupitia Interior waeke another police station Kashani, kwa maana hii haiwezi hudumia wa Bamburi yote Kisauni mpaka huko.
Kabisa. Hawawezani wewe.
Pia tunaomba serikali waweke another police post Kashani.
Naitwa Makoya Onenaki, ni mkaaji hapa ugatuzi. Kweli ni kitu cha kushangaza sana. Sisi kama wananchi wa hapa Bamburi Kiembeni tumeteseka sana, kwa sababu hata mwaka mpya hatujafurahia, kwa sababu ukitoka ni mapanga. Kwa hivyo tunaomba sana sana, venye huyu ndugu yangu amesema, police station angalau iwekwe hata Kashani, kwa sababu kutoka hapa Kasandani lazima uende kuripoti kule Kasandani. Kwa hivyo tunaomba sana tushirikiane sana, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Police station yao wa Kiembeni hawezi wakasafu kutoka hapa mpaka kule Kashani kwenda Bombo mpaka kule Kasandani, lazima uende kuripoti. Hivyo ukipatikana na shida yoyote, lazima kama hakuna polisi hapa uende kule Kasandani. Kwa hivyo tunaomba wananchi, hatujakuwa na amani kabisa, kwa sababu tukija leo tukifanya place alafu baadaye tunatoka, hatuleti mafanikio yoyote. Tunaomba jamani, mapolisi washirikiane sana sana. Tunamuombea kila la heri na mwaka.
Amani.
Wewe angalia juu. Wewe una.
Amani wewe. Angalia kamera huko. Weka watu kwa Land Rover. OCS. Weka watu kwa gari waende. Tokeni sasa kidogo. Weka kodo na hapo bana. Weka kodo. Peleka, peleka. Ingia gari, ingia gari. Ingia gari.
Wewe simuingie ndani ya mara moja hapa. Simpati kidogo alafu.
Ndiye akinyasa nyekundu ndiye alitaka.
Na upige kabisa.
Oh, pole.